Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, kumekucha mwana michezo, karibu sana ndani ya PMTV. Tuendelee kuyazungumza leo za kimichezo, na leo tunaanza kuangazia namna gani ambavyo ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea kutikisa vumbi katika viwanja mbalimbali, na kesho majira saa 1 kamili pale katika dimba la Azam Complex tunakushuhudia mchezo mkali Young Africa ukiwakaribisha wapinzani wao JKT Tanzania. Namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba kila mmoja wao anaenda kuhakikisha anavuna alama tatu za ushindi ili awe sawa na salama kabisa katika msimamo wa ligi 24 25. Mimi naitwa Kaina, lakini kwambia PMTV tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet ambao wenyewe nakwambia endelea sasa kushika janja kupitia Super Sport. Nenda ukabashiri, nenda ukacheza michezo mbalimbali kwa kiasi kidogo sana cha pesa kwa kuweka mkika wako pale, lakini nafasi utakayotumia kubashiri na kuingiza moja kwa moja ndani ya draw ya kujishindia gari, ambapo washindi wanaondoka na magari huko aina Toyota IST, lakini pesa zinatoka kila wiki kama zawadi tu kwao kutoka PMBet. Njia ni moja tu, www.pmbet.co.tz, ama kwako ambao unatumia simu ndogo haujachelewa, ni nyota 145 149 nyota 23 alama ya reli. Karibu tuzungumze na afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire, mzee wa kichapo cha kizalendo. Wameahidi na katika peji yao ya Instagram tumeona wameandika kwamba wao ndo watetezi waliobaki. Watetezi kivipi? Kwa nini wanaandika vile na wanamaanisha nini? Tutakuja kumsikiliza hapa afisa habari wa klabu hiyo Masau Bwire akiuzungumzia mchezo wao wa kesho dhidi ya wapinzani wao Yanga Sports Club. Masau, habari yako?
Naam. Mungu mwema.
Naona umekula uzi, umekaa kweli kweli hapa.
Ni moja ya jezi bora, jezi ambazo kila Mtanzania na watu wengine mataifa ya nje wanapoziona wamekuwa wasumbufu na wao wakihitaji kuvaa uzi wa aina hii.
Kwa nini? Wakiona tuzo JKT ulivyotulia hivi, ule wa blue wa moto, mweupe wa moto.
Ni wa moto, yani kila unaougusa uko vizuri.
Hongereni sana.
Asante, tunashukuru. Karibu.
Asante. Bana, JKT tukizungumzia safari yao mpya ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara 24 25, tunazungumzia timu tishio kweli kweli. Sasa hivi kila timu ambayo ukizungumza inaenda kukutana na JKT lazima wakwambie tunafanya maandalizi ya kutosha. Hii kulingana na yale ambayo mmeyafanya. Mna michezo 7, mmeshinda michezo mitatu, mna sare mchezo mmoja, alama 10 mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi. Pengine labda mchezo unaofuata dhidi ya Yanga ni mpinzani mgumu pia, anazungumzwa sana ndani ya msimu huu. Pengine mmejiandaaje? Timu unaionaje?
Ni mchezo mgumu. Mchezo mgumu, mchezo ambao tunaamini utakuwa na wa aina yake, utakuwa wa namna yake. Ni mchezo ambao walio wengi kwa fikira zao wanauona kama utakuwa wa upande mmoja. Kwa fikira zao wanavyoona wao, kama walivyozoea kawaida yao.
Wanavyoona wao.
Lakini sisi tunauona ni mchezo mgumu. Yanga kwa sasa ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubora na wanaweza. Sisi JKT Tanzania ni timu bora sana, ni timu yenye wachezaji wazawa,
Wengi.
sio wengi, wote, sio karibia wote, wote.
Karibia wote. Wote. Okay.
Sisi ni wazalendo kweli kweli. Tunaposema wazalendo ni wazalendo kweli kweli, na ndio sababu hata tunapokuchapa tunasema tunakuchapa kizalendo, kwa sababu sisi ni wazalendo. Kwa hiyo mchezo wa kesho dhidi ya Yanga tunahitaji tuoneshe ubora wetu katika kucheza mpira. Tunahitaji tuoneshe kwamba JKT Tanzania ni moja ya timu nzuri, timu yenye wachezaji mahiri wa Tanzania wenye uwezo na ubora wa hali ya juu kucheza soka. Unapokutana na timu kama Yanga ambayo kwa sasa iko kwenye moto wake
Ipo kwenye kasi.
na inatafuta jambo lao, kama upo tulele mama hivi, wanaweza wakakufanya vibaya. Na Watanzania walio wengi fikira zao wanapokuwa Simba Yanga wanacheza na hizi timu nyingine, wanaona tu kwamba wanaenda kushinda.
Lakini sisi tunahitaji to prove wrong hicho wanachokiamini wao. Tumejiandaa na tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo.
Ndio.
Tunahitaji tuoneshe utofauti na hao wengine. Tunahitaji tuoneshe utofauti katika kucheza mpira.
Ndio.
Tunao wachezaji wa Tanzania kama nilivyosema, lakini wana ubora, wana uzoefu na wameshiriki michezo mbalimbali katika timu mbalimbali na kwa mafanikio makubwa, wakiwemo ambao wamecheza timu ya taifa kwa mafanikio na weledi mkubwa.
Kweli kabisa.
Tuna mchezaji kama John Bocco Adebayo.
Yupo John Bocco Ili jipya ili bwana Masau.
Adebayo. Wanajua wenyewe.
Wenyewe wanalijua eh?
Wanalijua sana.
Adebayo huyo.
Adebayo wanamjua. Ambaye ameshiriki kwa manufaa na tija kubwa katika timu ya taifa kwa vipindi vyote ambavyo amecheza. Tunaye pale JKT Tanzania. Tunaye HD Sani Dilunga ambaye huyu naye wanamjua ubora wake, uwezo wake wa kucheza mpira anafahamika. Tunaye pale Ndemla. Ndemla.
Na watu
Na ni watu kweli, sio wa mchezo, ni watu kweli. Yuko pale. Tunaye mtu anaitwa Kichuya, yuko pale. Ramadhani Shiza Kichuya yuko pale. Na sasa hivi yuko moto kweli kweli.
Unamuona.
Yupo. Tunaye mtu anaitwa Katanga. Ni mzoefu, ana akili na maarifa mengi akiwa huku nyuma kuzuia mipira. Tunao akina Mateo. Yaani hawa ni wachezaji ambao nakutajia wenye ubora na uzoefu wa hali ya juu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, tunakwenda kikweli kweli. Tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana, tunakwenda kuonesha kwamba hawa ni Watanzania wa kweli na wanao uwezo. Tunakwenda kushindana na timu ambayo inawezekana kesho wakaamua asiwemo Mtanzania hata mmoja tutakayecheza nao, kwa sababu wamesajili wachezaji wengi wa kimataifa kutoka katika mataifa tofauti tofauti, na kama watakuwemo Watanzania basi watakuwa wachache. Tunacheza na timu ambayo ni timu ya mataifa ya nje, ina wachezaji tofauti tofauti kutoka katika mataifa tofauti tofauti, mataifa mbalimbali. Nikimaanisha kwamba labda sijui katimu hivi ka Afrika wamechukua wachezaji kutoka huko, sasa wakaunda katimu labda ka Afrika hivi.
Wamekimbia uzalendo.
Sasa wanakutana na wazalendo. Sasa sisi tunataka tuoneshe kwamba jamani, wazalendo tunaweza, na wapo Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kucheza soka. Sisi tunatafuta alama katika mchezo wa kesho.
Amezungumza pia mwalimu wao wa benchi la ufundi, ikimaanisha kocha, amesema kwamba anaenda kukutana na JKT, anawafahamu vizuri. Msimu ulioisha mmekuwa naye na historia, sio yeye, alikuwa mwalimu mwingine, mkafungwa magoli mengi matano, lakini mliporudiana sare ya bila bila ikaisha hivyo, mchezo wa mwisho kabisa. Sasa hivi mnakutana tena akiwa yeye, pengine labda umemuuliza kama kutakuwa na lolote vile la historia likajirudia kwake, unamwangaliaje? Na majibu yake haya aliyazungumza.
Mimi namheshimu kocha wa Yanga, yuko vizuri na yuko pale nadhani kwa mafanikio makubwa, na siku zote makocha wazuri wanakuwa wa kweli wanapokwenda kukutana na timu zenye uwezo. Ninashukuru kwamba na yeye amelitambua hilo kwamba anakwenda kukutana na timu yenye uwezo, anakwenda kukutana na timu bora, timu ya Watanzania, wataalamu wa kichapo cha kizalendo. Tunakwenda kuchapa kizalendo na tunachapa kweli kweli. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaonesha ubora wa Watanzania. Lengo letu ni kutaka kuonesha kwamba safari yetu ya kwenda kucheza mashindano ya Kafu inakwenda vizuri. Kupitia michezo hii, unapocheza na Yanga na Simba ukapata matokeo chanya, Watanzania huwa wanaamini Kwamba kweli hawa ni bora. Lakini bila hivyo wanakuona kama wa kawaida. Lakini sisi kwa ubora tulionao tunataka tuuthibitishe kupitia mchezo wa kesho. Mbali na kuamini kabisa kwamba mchezo wa kesho dhidi ya Yanga utakuwa mchezo mgumu, lakini lengo letu ni kuhakikisha dakika 90 zinapomalizika tuwe tumeonekana bora na watu wauthibitishe ubora huo kwamba hakika hawa ni wataalamu, ni wazalendo na wanachapa kizalendo. Kichapo cha kizalendo kionekane kwa sana hiyo kesho katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi Mbagala.
Na mmezungumza JKT, mmesema nyinyi ndio watetezi mliobaki, wabeba matumaini ya wengi. Haya maneno kwa nini? Matumaini gani na watetezi kwa nini?
Nadhani wewe wajua. Wewe wajua. Cha kwanza sisi wazalendo. Sawa eh? Tunapigania taifa letu kuonesha kwamba tunao wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kupambana na kuipigania nchi na kuleta heshima ya nchi katika soka la Tanzania. Tunapokuwa tunacheza na wachezaji wengi wa nje, huwezi ukatambua uhalisia na ubora wa timu zetu ama wachezaji wetu wa ndani. Lakini kwa sababu sisi tuna wachezaji wote wa ndani, tunalitetea taifa. Tunaonesha kwamba taifa likoje katika soka. Taifa lina wachezaji gani wenye uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo tunakwenda kuitetea timu yetu ya JKT Tanzania. Tunakwenda kuonesha kwamba jeshi huwa halishindwi. Tunakwenda kuonesha kwamba tunao ndani ya nchi yetu wachezaji wenye ubora wa hali ya juu ambao wakitumika vizuri, wakithaminiwa sawasawa, wana jambo la kufanya. Tunahitaji taratibu taratibu kupitia sisi watu waamini kwamba hakika Tanzania tunao watu. Kichapo cha kizalendo kesho tunahitaji kifanye kazi.
Hakitahusisha 5G yoyote ile.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Tuko makini. Unajua Hamadi Ali, kocha mkuu wa JKT Tanzania, ni Mtanzania mwenye ubora wa hali ya juu sana katika kufundisha soka. Katika makocha wazawa wanaofundisha mpira wa miguu kwa sasa, huwezi ukataja makocha wawili bora bila kumtaja Hamadi Ali, watu watakuwa wakuelewi. Kwa hiyo tunaye kocha fundi, tunaye kocha mwenye akili, kocha mwenye maarifa, kocha anayesoma mbinu za adui na kuzitegua. Sisi tutazitegua tu mapema na tutafanya mambo kupitia Hamadi Ali. Lengo letu kwa hakika kichapo cha kizalendo kitembee.
Pia uongozi unasifika sana kuongeza weledi mkubwa wa timu kufanya vizuri. Tunaona wapinzani wenu ambao mnakutana nao, viongozi wamejizolea sifa nyingi zaidi na hata vilabu vingine. Tunamwona Jemedari Saidi kwa upande wake naye anazungumza makubwa zaidi ambayo JKT tutaiona baadaye. Uwepo Jemedari Saidi ndani ya klabu JKT umeongeza nini zaidi kwenu?
Ya JKT Tanzania, kwanza ukichukulia uongozi wake namna ulivyo, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imesimama. JKT Tanzania, uongozi wetu wa juu, tunaanza na walezi. Walezi wetu ni viongozi wenye weledi wa hali ya juu na wanaojua soka linahitaji nini. Kama unavyofahamu, hii ni timu ya jeshi. Timu ya jeshi, waziri wa ulinzi Mheshimiwa Stergomena Tax ni mtu ambaye yuko karibu na hii timu na amekuwa akielekeza nini kifanyike na kinafuatwa. Chini yake yupo mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda ambaye muda wote anafuatilia nini kinafanyika, nini kinahitajika, nini kinatakiwa ili timu iweze kufanya vizuri, na anafuatilia, anauliza. Sasa ukitoka hapo, anakuja mkuu wa jeshi la kujenga taifa ambaye ndiye mwenye timu hii. Timu iko chini ya jeshi la kujenga taifa, Meja Jenerali Rajabu Mabele, ambaye huyu katikati yake hapa Yupo Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Hawa wote ni watu wa mpira, ni walezi wa hii timu na wanafuatilia na kuelekeza. Ndio sababu unaona JKT Tanzania haina shida, huduma zote zinapatikana kwa wakati. Wachezaji wetu wanaishi maisha ya huko, hawaishi maisha ya hapa, wanaishi maisha ya huko.
Ulaya.
Kwa walioendelea wako vizuri, ukifuatilia watakwambia. Sasa baada ya hao ndipo inakuja bodi ya wakurugenzi, ambapo pale tuna mwenyekiti Kanali Mvula, na chini yake ndo anakuja CEO ambaye ni Jemedari Saidi, na huku chini unafuata mlolongo wa viongozi ambao wote hao wako katika kuhakikisha timu yetu hii inafanya vyema. Kwa hiyo kwa swala la uongozi, JKT Tanzania iko vizuri, imeimarika na wako sawa sawa na wako tayari kufanya lolote ambalo wachezaji watahitaji lifanyike ili kuhakikisha kwamba mafanikio yanapatikana. Na ndio sababu unaona timu yetu inafanya vyema. Kila eneo liko vizuri. Uwekezaji uliofanyika na unaoendelea kufanyika ni wa hali ya juu sana. Ukiangalia uwanja ule ni wa kimataifa sana. Watu wanakuja, watu wanatazama, kila mmoja anasema hapa kwa hakika kuna kitu kinafanyika. Ukitazama tu namna wachezaji wanavyopata huduma, angalia hata lile basi tunalotumia, ni timu chache sana zenye basi la namna ile. Ukiingia mle ndani lile basi lilivyo, utaamini kweli hawa watu wako vizuri. Mtu akipanda mle haoni sababu kwa nini apande ndege. Lile ni zaidi ya ndege. Huduma Basi la JKT Tanzania, ukipanda mle ndani starehe tupu.
JKT.
Yani unafika hujui kama umefika. Huna uchovu wa aina yoyote kwa sababu unapanda kwenye basi ambalo ni la hakika. Sasa ukitazama uwekezaji wa namna hii, ukija na huduma nyingine, stahiki wanazopata wachezaji, huduma wanazohudumiwa, mchezaji anapopata tatizo la kiafya, timu inahangaika, inapambana. Sasa hivi mchezaji wetu mmoja ambaye tutamkosa, Chazi Lafia, juzi amefanyiwa upasuaji wa goti katika hospitali ya taifa Muhimbili. Upasuaji ambao umefanywa na madaktari bingwa chini ya usimamizi wa JKT Tanzania, na leo hii ameruhusiwa kutoka Muhimbili. Kwa hiyo mchezaji huyo tutamkosa, lakini huduma yake ya tiba inaenda vizuri kwa uzuri wa hali ya juu. Sasa hii ni timu ambayo imejisheheni kwa kila kitu. Kwa hiyo nikisema tunakwenda kuchapa watu kizalendo, tunamaanisha tuko vizuri. Yeah.
Sawa. Anauliza bado ni kichapo cha kizalendo.
Sisi tunakwenda na kichapo cha kizalendo kwa sababu sisi ni wazalendo. Tunachapa kizalendo. Tutakuchapaje? Lakini sisi tunakuchapa kizalendo. Tutakuchapa na nini? Tunakuchapa kizalendo.
Na mwezi huu mmebakia na mechi ngumu, ukitoa hii ya kesho, kuna mechi ya Dodoma Jiji, lakini kuna mechi pia ya Simba. Hizi zote ni mechi ngumu.
Na hapo ndipo tunapohitaji kudhihirisha kwamba sisi ni bora. Pale mnapoona kuna ugumu, sisi tunachapa kizalendo, watu wanathibitisha kweli hawa jamaa wako bora. Sisi ni bora na tunahitaji watu watuthibitishe wenyewe kwa vitendo vyetu tunavyovifanya uwanjani.
Sawa, tukutane kesho.
Asante sana.
Haya, huyo ni Masau Bwire, afisa habari wa klabu ya JKT, amezungumza hapa kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Yanga pale katika dimba la Azam Complex majira saa 1 kamili za usiku. Namna gani ambavyo wamejipanga, anakuambia kichapo cha kizalendo kinahusika. Tutaenda kushuhudia hapo. Walimu wameshazungumza, tunachotarajia ni kuona mchezo kamili utakavyokwenda kuisha. Hii ni PMTV ambapo sisi tunazungumza michezo, lakini kupitia PMBet wenyewe anakuambia endelea kupata ujanja unaopatikana huko ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, picha safi ilikuwa nakusogezea Director Nyoni. Shukrani sana, endelea kusalia ndani ya PMTV.